OCD Buguruni alipokea barua hiyo ilikuwa jana tarehe 28. OCD Buguruni alipokea barua kutoka kwa ofisi ya mbunge wa Temeke kwa upande wa CUF. Barua hiyo imeandikwa na katibu wa mbunge kwa jina la Abdalla, kwa jina la Rajabu Matata. Hiyo barua inatupa taarifa jeshi la polisi kwamba tarehe 30, kwa maana kwamba Jumapili, watakuja kwa wingi pale kufanya usafi. Na barua hiyo inahamasisha wana CUF na wananchi wengine walioko maeneo yale tarehe 30 waende kufanya usafi. Lakini OCD ameshawajibu kwa maana kwamba ametoa pingamizi, ametoa katazo la wao kufanya usafi na sababu amezieleza. Lakini sababu moja kubwa ni swala la uvunjifu wa amani, kwa maana kwamba kuna kila dalili haya makundi yakikutana ni lazima kutakuwa na vurugu. Ni lazima kutakuwa na vurugu. Hatutakubali, tuna dhamana ya kuhakikisha watu wanaishi kwa amani na utulivu. Hatutakubali turuhusu watu ambao ni mahasimu wakutane na kufanya usafi. Na kwa sababu kuna kila dalili za kufanya fujo na mwishowe kutakuwa na vurugu kubwa, tumewaandikia na kuwasihi kwamba huo usafi wasiufanye hapo. Lakini kwa sababu wanapenda usafi, tumewashauri kwamba ni vizuri wakafanya usafi kwenye maeneo wanayokaa, kwenye mitaa yao, itakuwa ni jambo zuri sana. Kwa hiyo kama wakifanya usafi kwenye mitaa ambako wanakotoka, itakuwa ni jambo safi, na sisi tukialikwa tukashiriki kwenye ule usafi. Lakini usafi pale kwenye ofisi ya CUF tumeweka zuio na tutaruhusu mtu yote kujiingiza kwenye lile. Na nilisema hili vizuri kwamba mwananchi, mwana Dar es Salaam, usijiingize kwenye mambo ambayo baadaye yatahatarisha shughuli zako, kwa sababu hao wanafanya haya kwa nia, sio kwa nia njema, ni kwa nia ovu, kwa maana baada ya pale kuwe na vurugu ambazo mwisho itatoa matatizo. Kwa hiyo kimsingi tumeweka katazo hilo kwamba usiwepo, na tunawashauri kwamba ni vizuri wakafanya usafi kwenye maeneo yao, na ikiwezekana kwenye mitaa yao, na ikiwezekana kwenye majumba yao. Nafikiri itakuwa ni nzuri sana. Wanasema siku zote heri kuzuia kuliko kuponya, manake usipozuia ukapata malaria, manake itakugharimu sana madawa mpaka kupona, utakuta umetumia gharama kubwa kwa. Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kuzuia ili madhara makubwa si yakatokea baadaye. Kwa hiyo tunaomba wana Dar es Salaam watuelewe. Kikosi chetu cha kupambana na wizi wa magari kimekuwa na mafanikio makubwa. Hapa Dar es Salaam kumekuwa kujitokeza wizi wa magari, mara nyingi tulikuwa tunajiuliza haya magari yanakwenda wapi? Kumbe haya magari, kuna eneo linaitwa Mbezi Msakuzi, Machimbo. Kwa hiyo magari mengi yakiibiwa yanapelekwa nyumbani kwa huyu bwana John Mangisi. Kwa hiyo kupitia intelligence, kupitia taarifa za raia wema, tumefanikiwa kukamata magari yapatayo matano yakiwa ndani ya nyumba ya huyu John Mangisi. Kwa hiyo anakiri kwamba amekuwa ni mshiriki wa wizi wa magari mengi hapa mjini. Kwa hiyo ni waombe wana Dar es Salaam ambao waliwahi kuibiwa magari yao siku za nyuma, basi waende pale kituo chetu cha Mbezi kuona hayo magari. Magari yenyewe kuna Toyota Noah yenye rangi ya silver, kuna Nissan Murano rangi nyeusi, lakini kuna Toyota Prado rangi nyeusi, kuna Toyota Double Cabin rangi nyeupe na kuna Toyota Hiace rangi nyeupe pia. Sitaji namba sana kwa sababu mara nyingi wakishaiba, wakishabadilisha unakuta hata namba wamebadilisha. Kwa hiyo hayo magari niliyoyataja, kama umepotelewa na hayo magari, basi nikusihi, nikuombe uende kituo chetu cha polisi Msakuzi ili uweze kutambua.